And the story is in page 4. And the president alisema that beating me in 2027 polls will not be a walk in the park.
Okay.
Unaona kama jina zinatumika parables, Mr. Kimotho. Yeah, Dr. Ruto said opposition leaders have no alternative development agenda to offer Kenyans, just and
But it's very interesting, eh? Because wakati maybe ana in statement, eh? So anaitwa ni kama a politician.
Yeah, not as a leader, as the president.
Yes.
Si tulisema 24/7 ni politics.
Because kama angekuwa na kama president, kuna njia ile ambayo maybe angeitoa. So ukiangalia saizi anasema no one can stop me. So it means ya kwamba amekuwa threatened na ameona ya kwamba maybe kuna msukumo ambayo iko pale. So it's just maybe a statement ya nao ambayo maybe inafaa ifikie wale ambao wanaona wana compete na yeye, because I remember pia alisema if anyone ata compete na yeye, that is lazima afanye zaidi ya kile ambayo atakuwa accomplish na akapromise atakuwa ametengeneza kazi, atakuwa amemaliza some of the project na baadhi ya mambo mengine pale.
But unajua akianza kusema hivi, atapea the chance of the opposition leaders kuangalia sana mambo ya IEBC. They be so keen.
Unajua what he did, eh? Kulingana na ile statement yeye mwenyewe alisema, kwa sababu alikuwa burial, that is one of the former minister. And unajua akisema hivyo as a president inatia wasiwasi because kuna zile ama ambazo ako nazo za na yeye saizi yeye ni president wa kila mtu. So yeye si president hasa maybe ya wale watu wako in government, but pia yeye ni president ya wale wako opposition na watu wale wengine. So pia anafaa akitoa statement zingine anatuonesha surety, because wakati anasema hivyo na alikuwa anasema lazima that is watu wajipange, and I think there is also pia another statement ambayo alisema pale ambayo haikuonyesha surety with the systems that we have. Yes.
And anasema ati, I know I have a mandate from the people of Kenya and the verdict on my performance will come in 2027. I do not intend to fail that test. I must deliver and earn a second term in the office. I am well prepared for the duel ahead. That is what the president said. And still, he added that last week he paid 60 billion to contractors who are now back on site to continue upgrading roads and beauty and make sure they reach to the standards. Yes.
And I remember kwa zile visit amekuwa nazo alikuwa amesema ya kwamba that is he's ready. Wakenya wakiona that is hafai kuenda second term ni sawa, na pia akasema ya kwamba wakiona anafaa kuendelea kwa sababu ya ile kazi ambayo amefanya ni sawa. But sasa ukiangalia nao kulingana na hii statement ambayo alitoa jana, ni kana kwamba sasa he's very sure ameshacheza kadi zake vizuri.
Ameshafanya kazi, everything that he promised the Kenyans ashafulfill.
So yeah, so it's just also another hint that the opposition, they need now to look and maybe mahali wanaangalia, kwa sababu kuna wakati sasa nimekumbuka vizuri, kuna wakati alikuwa anasema wale wanapiga kelele si makelele, kuna mambo ambayo mtu anafaa kujipanga nayo. So ile kitu alikuwa anajaribu kuambia watu na maybe wale opposition ya kwamba hii kelele ambao wanapiga hiyo sio hiyo itawasaidia kuattain whatever now you need to do. So inamaanisha now is also maybe another hint that the opposition now wanafaa waangalie zile mechanism ambazo zote ziko associated na election. Wanafaa waangalie IEBC, that is wale wafanyikazi wote wa IEBC, the POs, the ROs na wale wengine wote ambao watakuwa pale pia nao wanafaa wajipange vizuri na the system na kila kitu.
Yeah.
Yani so saizi focus yao pia wanafaa waangalie mambo mengine, kwa sababu kulingana na hiyo statement it means that pia na yeye pia amejipanga.
Amejipanga because he also said to add na mambo ya health.
Yes.
On healthcare, he said a rollout of SHA scheme was ongoing with 21 million Kenyans already enrolled. He added that counties like Mombasa, Bomet, Nyeri, and Elgeyo Marakwet were leading in SHA registration, noting that Kenyans were embracing universal health coverage because they understand the benefits. And akasema people no longer have to sell their land or property to access treatment. That is the direction that we are heading. That is what the president said yesterday.
Yeah, and pia bado maybe ameweka yale mambo pia the CS alikuwa amesema, because the CS pia alikuwa ameappear to the House Committee na akasema ya kwamba that is the former, that is NHIF, Kuna ile diesel walikuwa wanafanya na some of the hospitals. Na nakumbuka pia the CS akisema ya kwamba wakati walifuatilia wakuta another doctor alikuwa ameassigniwa na payment ilifaa kulipwa na NHIF kwa sababu ya surgery ambayo alifanya. So wakati walipigia huyo daktari, yeye akasema hata hajaifanya kwa hiyo hospitali.
What? That?
And mahali yako is just like 500 kilometers away from the hospital.
Oh my goodness.
So akasema these are some of the things ambazo zimekuwa pale. So wakati the president anasema that is ata ensure that is SHA imefanya kazi kuliko na the previous one, na pia anasema ya kwamba atahakikisha that is imeserve kila mtu. So it is something that we are yet to see, and because hii muda ambao yenye already tulikuwa tushawapatia ilikuwa ya kutuambia tuta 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 tuta.
Wakenya wanangoja. Imeisha.
So saizi sasa wanafaa tuambie nilisema nimefanya hii.
Nimefanya hii na hii.
Nilisema nitafanya hii, nimefanya hii. Hata kama ni 20% ama 30%, that could be enough na surety sasa ya kuona ya kwamba Wakenya kulingana na ile situation ama na ile muda ambao tuliwapatia, at least umeweza kudeliver. Yes.
And to add on that, he highlighted that the achievements in health, infrastructure, education, and agriculture, asserting that his administration has stayed the course on key promises. He said his government had stabilized the economy with inflation having dropped from 9% to 3% since he assumed the office, that is September 13th, 2022.
So it's just a scorecard, and we are hoping that this statement ita change now towards now that is kwa ile list yake kusema nimeshafanya hii.
Nimeshafanya mpaka hiyo inflation. Unajua alisema inflation imeenda chini, but Kenyans don't see the impact of it.
Unajua bado that is kwa mfuko ya Mkenya bado haja feel that impact.
Haja feel because even kwa inflation ikienda chini tuna expect nini, the interest rates za bank zipungue.
Yes.
We've not seen that happening.
Yes. Yes, because I remember pia kuna time walikuwa wanaongea mambo ya unga imeenda chini, mambo ya nini, then one of the person akaulizwa bei ya unga ni gani, hajui. So you wonder, anasema imeenda chini lakini akiulizwa hajui. So these are some of the issues ambazo maybe kwa ile muda ambao umebaki wanafaa sasa wa rephrase their statement na sasa wajue ya kwamba Kenya sasa wanataka kuona angalau tumefanya hii na hii na hii. So it is high time ya zile project ambazo maybe ziko maybe like 70-80% kukamilika wazimalizie kwanza. That is now what they need now to present to the Kenyans, because yes, because kama watatumia statement ya kwamba tulifanya hii nipatieni nafasi nyingine nimalizie, that one will not work.
Ndio waingie campaign mode sasa. Yeah. And